Muuliza, "Wewe vipi? Uko serious?"
Makaje?
Akaingia mfukoni, amezitoa ndo hizi vocha hizi.
Vocha tatu.
Za 5,000 5,000.
5,000 5,000.
Amenipatia.
Bike imejaa mafuta, iko full tank, uko na vocha 15,000, watoto wamelipiwa school fees.
Bike iko full tank. Niko na vocha 15,000, watoto school fees. Huyu jamaa vipi? Akanivuta huku kando, akaniambia, "Wewe simama ukiangalia huku." Sasa mimi sikuwa nimefikiria kuna jamaa makamera, kumbe na sielewi mimi.
Yani haujui chochote. Shangaa huu ni Yesu ameshuka leo.
Vipi huyu? Namcheki jamaa ako serious kweli. Akanambia kwanza, tukaongea, akaniuliza mambo yangu ya nyumbani, nikamwambia ndio, niko na bibi, niko na watoto wawili.
Inakuwaje hapo? Safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Media na kama kawaida bana, kila siku tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. Na leo hii bana, tuko hapa Malindi, leo tuko hapa ndani ya Shell ya Malindi na tumekuja hapa kwa sababu leo Shell walikuwa na zawadi fulani kwa wanahudumu ama watu wao, watu ambao makastoma wao. Na hapa naona kuna mshindi mmoja na furaha kubwa sana. Nataka tuambie pia leo imekuwaje na anajisikiaje. Naona na furaha sana. Inakuwaje bro?
Ndio. Bro, Sawa.
Acha nikushikie, wewe nani?
Mimi naitwa Philip Charo. Bro, kusema ule ukweli, nimeamka asubuhi nikiwa hata niko na kama kuchanganyikiwa. Napiga mahesabu, natafuta wapi school fees za wanangu kwanza.
Oh, watoto wako.
Shule zimefunguliwa. Kichwa imegonga, nafanya kazi kule lakini sasa akili haifanyi kazi.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi Catholic Malindi.
Malindi.
Ni mtu wa maintenance pale.
Okay.
Yes, lakini sasa niko na bodaboda yangu, asubuhi narauka naingia barabarani. Jioni nikitoka saa 11 barabarani.
Barabarani.
Lazima wakule wale.
Sasa imefika saa hii saa 12 umekuja hapa Shell, imekuwaje?
Ishafika saa 12, kuna client pale nimempata hapo complex pale. Nampeleka kule kwa chocha. Ile pikipiki iko na mafuta kidogo, lakini sasa pale pale stage Angala pale ndo anakunywa mafuta yangu ya Vipawa.
Oh, pale Shell pale.
Pale ile Shell pale ndo nakunywa Vipawa. Sasa kwenda na pikipiki kufika karibu Malindi Total pale, pikipiki ikaisha mafuta bana. Nikamwambia cheki, turudi hivi pale Shell nikaweke mafuta. Kama kutakuwa na Vipawa pale nitakunywa.
Itakuwa vizuri.
Umeelewa? Sasa pikipiki yangu sasa iko na 3 years. Umeelewa? Mimi napenda kunywa Shell, lakini sasa kule juu ndio kuna Vipawa. Ndio napenda kunywa kule. Sasa nikakuja pale nikatoa 150, nikawekewa mafuta ya 150.
150.
Kuna bwana amekuja amesema anajiita Mr. yule jamaa
Terence.
ameniambia Mr. Shell.
Mr. Shell.
Ameniambia nimuite tu hivyo Mr. Shell.
Oh, Mr. Shell.
Mr. Shell. Amekuja hapo akaniambia kuna kodi star Mr. ngapi? Star 523 hash.
Ni star 5 5 5. Aha.
Hiyo kodi. Nikafinya, nikaambiwa register, nika register first name, date of birth, kila kitu nikaweka pale. Hadi last name. Aya, baadaye nikafikiria nitapata kodi. Nikamuuliza vipi kodi yangu haikuji? Akanambia tulia utapata kodi. Sasa nikageuza bike, mimi nataka kwenda. Akanambia rudi hapa. Kabisa haya tufanyeje? Akanambia wekwa mafuta 200. Nikamwambia basi mimi M-Pesa imeisha. Kabisa sina kitu sasa. M-Pesa yenye nimelipa ni ile 150 ile.
Ni ile 150 ile.
Sasa huku niko na cash lakini kuna mpango nao mingine, niko na 150 huku. So mimi sina hiyo 200. Kanambia wekewa na usiogope. Nikamwambia hapana.
Unaona kama nakulagaa hivi.
Nikamwambia hapana, alafu itakuwaje? Akanambia cheki nakulipia mimi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa.
Mambo sio mambo ya kawaida.
Nikaketi pale, jamaa karudi. Ule mwenye kuniwekea mafuta. Alipofika pale akaniuliza, jamaa huyo Mr. Shell akaniuliza, hautaki Vipawa? Nikamwambia iko. Nikamwambia zunguka hivi. Nikaleta hivi sasa. Kufika pale kuweka pale akanambia cheki. Akamwambia mwenye pump, mwekee 1000. Nikamwambia we usifanye bana niache pikipiki yangu hapa bana. Kwa sababu 1000 we, alafu mimi sina yoni sahihi, vitakuwaje?
1000?
Akanambia tulia, akawa ananicheka. Nikamwambia hapana, kwa serious. Akarudi tena kwa pump, cheki, mwekee full tank. Nikamwambia hapana, pikipiki yangu itashikwa bana.
Haijaiwekwa mafuta kama hiyo.
Full tank baba. Alafu biashara wenyewe nikasema kanambia weka usiogope. Akanivuta huku kando, akanambia wewe simama ukiangalia huku. Sasa mimi sikuwa nimefikiria kunao jamaa makamera, kumbe na sielewi mimi.
Yani haujui chochote. Shangaa huu ni Yesu ameshuka leo.
Vipi huyu? Namcheki jamaa ako serious kweli. Akanambia kwanza, tukaongea, akaniuliza mambo yangu ya nyumbani, nikamwambia ndio, niko na bibi, niko na watoto wawili. Watoto wangu wanasoma, mmoja ako 8 years, mwingine ako 3 years. Wa 8 years ako grade 3, wa nini wa 3 years ako play Play hiyo play.
Ndio hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Hajafika mapipi.
Ehe.
Ako play group hiyo. Lakini anaenda shule.
Ehe, alafu kukaendaje sasa mpaka kupata zawadi zingine?
Sasa akanambia kwanza, kwa nyumba yako wewe unafanya shopping ya mwezi nini, ya budget ngapi kila mwezi? Nikamwambia kule kwangu nikifanya kazi, nikila nikipata ile pesa huwa napea bibi 7,000. Si mimi naenda kufanya shopping.
Oh, ukilipwa kule mshahara.
Nikilipwa nampatia 7,000, alafu achanganye changanye na zile zake pia anakota, alafu mimi niko na pikipiki, ile mambo madogo madogo kwa nyumba, nikirauka nikifunga late jioni, ndio kwa sababu na soti kila kitu, maisha nasonga.
Anafanya wewe ndio unasoma. Mboga wewe ndio
Haya, akanambia watoto wako wanasoma, nikamuelezea kila kitu. Unalipa pesa ngapi kila term? Nikamwambia huu mmoja 4,000, huu mwingine shilingi 2,800. Akanambia mimi nataka nikufanyie shopping ya nyumbani ya 15,000.
ya nyumbani. Baada ya kujaziwa full tank tena anataka ku shopping. Uko
Nikamuuliza, wewe vipi? Uko serious?
Unatakaje?
Akaingia mfukoni amezitoa ndo hizi vocha hizi. Za 5,000 5,000.
Vocha tatu. 5,000 5,000.
Amenipatia. Nauliza wewe uko serious? Anasema ushapewa kitu kama hii. Nikamwambia ndio, last year nilipewa lakini ya 35 kazini December.
Au kazini.
Kazini nilikuwa staff wameambiwa achague yule mfanyikazi mwenye anafanya kazi kwa bidii. Hapo azawadishe soda yake. Nikapewa vocha.
Tayari ushapata vocha tatu za 15,000.
Alafu sasa hii tushapata za 15. Nikamwambia huyu jamaa ako serious ama ananitania? Amenipatia, nikashikilia kwa mkono. Nikafikiri labda atazichukua mwenyewe, hajazichukua.
Amekuachia ndani zako.
Na ni zangu.
Sasa unajua yani
Akanambia mbali na hiyo nataka nilipie school fees wanao.
wow.
Nikafikiria hizo stress zote nimekuwa nazo mchana.
Sasa kwa ni Yesu ameshuka duniani.
Kumbe Mungu pia naye anasikiza.
Ameshuka lakini ameshuka.
Sasa akanambia sasa, nikamwambia basi nitakupea namba ya mwalimu na details za shuleni atakupatia, kwa sababu ziko like kwa simu yangu kubwa, lakini ili crash. So natumia simu ndogo. Sasa hivi nimepigia mwalimu simu, huyu jamaa ameahidi kulipa
Angalia mbele, angalia vyema kamera, angalia kamera.
huyu jamaa ameahidi kulipa mwaka mzima kwa wanangu wote wawili.
Aha.
Kila tamu ni shilingi 4,000 kwa huyu msichana, huyu mvulana 2,800. Umeelewa?
So bike imejaa mafuta, iko full tank, uko na vocha 15,000, watoto wamelipiwa school fees.
Bike iko full tank, niko na vocha 15,000, watoto school fees. Huyu jamaa vipi?
So unaambiaje Shell, unawaambiaje? Amesema ni Mr.
Cheki.
Shell, labda unamwambiaje wewe, unamwambiaje?
Hii Shell mimi leo imenifanya kitu kingine cha ajabu yani. Kabisa yani. Imefanya kitu kingine cha ajabu sana yani.
Yaani hata huamini.
Mimi wale marafiki zangu hata tukienda ruti za mbali na mapikipiki naambia cheki kunywa vipao kwa sababu cheki hii ina save mafuta kuliko hiyo petrol za kawaida huko mtaani. Umeelewa? Ana wame experience hiyo. Leo sasa kimenipata kabisa.
Hata huamini, unajua utaenda kuambia watu nyumbani.
Hata sijui. Cheki, naenda kuonyesha hizi.
Ehe.
Naenda kuambia angalieni tanki hiyo. Siko full.
Unamwambiaje Mr. Shell?
Ai, cheki Mr.
Unamwambiaje?
Shell mazee.
Amekufanya makubwa, mwambie angalia pale waambie.
Yaani cheki, huyu Mr. Shell bwana, Mungu ambariki. Sijui yani hata cheki, sijui nimpe nini yani kwa sababu cheki. Huyu jamani Mungu ambariki sana yani. Mungu ambariki yani huyu jamani.
Okay.
Kabisa yani nimeshukuru sana yani.
Na wale wenzako wa bodaboda unawaambiaje ukiangalia unawaambiaje?
Na hao wenzangu hao bodaboda bana, cheki wadumu kwa Shell. Wale marafiki zangu ambao wako tayari kwa Shell. Waendelee huko, unaweza angukia kama hivi pia.
Shell mpango mzima.
Mambo yote.
Hongera sana.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Hongera sana jamaa.
Shukrani sana jamaa.
Hongera sana na hongera sana kwa kupata hiyo nafasi.
Shukrani sana, shukrani sana jamaa wote wa Shell yani.
Au sio? Hongera bro.
Kabisa kabisa yani. Mimi sijaamini lakini nimeamini.
Ndio umeamini sasa.
Wewe, seriously. Aya.
Okay, shukrani sana bro.
Shukrani sana jamaa. Mimi nimeshukuru sana yani. Nimeshukuru sana.